Siku chache zilizopita tulikuwekea story ambayo iliyokuwa inamhusu mwanamuziki Platini kuelekea nchini Nigeria kwa ajili ya kazi zake za muziki, na tukakueleza kwamba katika safari yake hiyo atasaini mkataba na kampuni ambayo itakuwa ikisimamia kazi zake za muziki. Na finally siku ya jana amesaini mkataba na kampuni hiyo. Ni kampuni ambayo inayofahamika kwa jina la 1% International Management Service, akiwa ameshare taarifa hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ambapo ameshare picha ambazo amekuwa akisaini mkataba na kampuni hiyo na kuziambatanisha na caption isemayo hivi: "Hello Rwanda, your favorite boy got a deal with a Nigerian entertainment company," na kuwatag 1% International na kuendelea na kusema "It's time now we go global. Numugisha kuri nje, numugisha ku muziki wacu, kuko icyo nzageraho nzafata akaboko mugenzi wanje, umuziki wacu urakunditse, rero reka tuwuhe agaciro ukwiriye. Uvuga uti baba," na kuweka hashtag ya Konka Record. Kwa maana ya caption hii ambayo aliyoiambatanisha kwenye posti hii, amesema kwamba kusaini kwake mkataba na kampuni hii ni kwa maana muziki wa nchi ya Rwanda unaenda kuwa kimataifa zaidi, na vile vile atajaribu kuwashika mkono wanamuziki wa nchini Rwanda ambao watataka support kufika huko nchini Nigeria na kazi zao kufanya vizuri huko nchini Nigeria. Ata play part yake kama mwanamuziki ambaye yupo na uongozi ambao unasimamia kazi zake huko nchini Nigeria. Watu mbalimbali wakiwa wamempongeza, akiwemo mwanamtangazaji Yago For Real akiwa amecomment kwenye posti hiyo na kumtakia kila laheri, na vile vile Clement akiwa amecomment na yeye pia kumtakia kila laheri. Watu mbalimbali wakiwa wamemtakia kila laheri katika safari yake hiyo mpya ambayo ameianza na huyo uongozi ambao utakuwa ukisimamia kazi zake za muziki. Sasa na sisi wana SNS tunamtakia kila laheri katika safari yake hiyo na aweze kufanya makubwa na kuupeleka muziki wa Rwanda kimataifa. Una mtazamo gani? Tueleze hapo kwenye sehemu ya comment, kisha subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.